Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, twawajibika tena asubuhi ya leo tukilibariki jina lako, tunakutukuza tukisema we ni mwema na pia we ni mwaminifu. Tunapoanza ibada yetu, tunaomba ili upate kuanza pamoja nasi katika sifa na kukuabudu na katika neno lako. Pokea sifa, pokea utukufu. Mambo yote ni mikononi mwako. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini.
Amen.
Basi msikilizaji wetu, asubuhi ya leo tunataka kukukaribisha katika ibada yetu hapa katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Shiriki pamoja nasi katika sifa na katika kumwabudu Mungu na pia katika neno lake na katika kila jambo Mungu apate kutukuka. Karibu sana na Mungu apate kukubariki. Tunaanza na sifa, baadaye tumwabudu Mungu. Karibuni sana.
Tunakuabudu, haleluya, Heshima na utukufu Bwana. Wewe ni Jehova Rafa, Jehova Lord, tunakuabudu Bwana. Wewe ni baba yetu. Yes, Jesus. Unaweza, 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 Ee Mwokozi. Unaweza, Ee Mwokozi. Unaweza, unaweza wewe. Unaweza, Ee Mwokozi. Unaweza, Ee Mwokozi. Unaweza, unaweza, waweza wewe. Unaweza, Baba wewe unaweza. Unaweza, Ee Mwokozi. Unaweza, Ee Mwokozi. Unaweza wewe. Unaweza, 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 wewe unaweza, Ee Mwokozi. Unaweza, Ee Mwokozi. Wastahili, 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 Ee Mwokozi. Wastahili, Ee Mwokozi. Unastahili wewe. Wastahili, wewe wastahili, wastahili, Ee Mwokozi. Wastahili, Ee Mwokozi. Wastahili, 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 Ee Mwokozi. Wastahili, Ee Mwokozi. Unastahili wewe. Wastahili Bwana. Wastahili, unastahili Bwana. Unastahili Mwokozi. Wewe. Wastahili, Ee Mwokozi. Wastahili wewe. Wastahili, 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 Ee Mwokozi. Wastahili, Ee Mwokozi. Twakuabudu wewe. Twakuabudu Bwana. Twakuabudu, twakuabudu, Ee Mwokozi. Twakuabudu, Ee Mwokozi. Twakuabudu wewe. Twakuabudu wewe. Twakuabudu, twakuabudu, Ee Mwokozi. Twakuabudu, Ee Mwokozi. Unatosha, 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 Ee Mwokozi. Unatosha, Ee Mwokozi. Unatosha wewe. Unatosha, unatosha, unatosha Baba.
Ee Mwokozi, unatosha, Ee Mwokozi.
Twakupa sifa na hata utukufu tena Bwana. Sifa na hata utukufu ni zako. Tuendapo kushiriki katika neno lako Bwana, tunaomba Mungu Mwenyezi uwe pamoja nasi na uzungumze nasi kwa utukufu wa jina lako. Sante ni kwa sababu ya uaminifu na haki yako ambayo ilidai mapatano katikati yetu na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na pia kushukuru Bwana. Amen. God bless you. Na Mungu awatende mema. Nataka kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tembea nami pamoja katika kitabu cha Ayubu 8 na mstari wa 5, na hapo ndipo tutasoma. Na kabla ya hayo niseme ya kwamba ni mzima na nimeokoka. Naitwa Reverend Ndirangu, nahubiri na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Kiritiri. Nataka kulisoma neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe umsafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kufanya makazi ya haki kufanikiwa. Tena ujapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Nataka tushiriki neno la Mungu katika tokeo ambalo liliweza kutokea wakati wa maisha ya Ayubu, kati shetani alienda mbele zake Bwana na akaomba ruhusa ili apate kulete majaribu katika maisha ama mwili na nyumba na familia yote ya Ayubu. Na nianze na kusema ya kwamba tulipookoka, tuliokoka ili tutakuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Na ndio Biblia inasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine Mungu atazidi na kutuongezea. Ina maana ya kwamba hatumtumikii Mungu kwa sababu ya fedha ama dhahabu ama baraka ambazo Bwana ametupatia. Tunamtumikia, tunamwabudu, tunamheshimu ni kwa sababu yeye ni Mungu, na tutawajibika mbele zake tutakapotoka katika ulimwengu huu ambao Biblia inasema ya kwamba mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana ya kwamba palipo na fedha ama pasipo na fedha, kuwe na mambo makubwa ama magari ya kifahari ama hakuna, bado Mungu anaitwa Mungu, na ndiyo tunamtumikia kwa majira yote. Na tokeo hili lilipotokea katika maisha ya Ayubu, ya kwamba shetani akaenda na mashtaka mbele zake Mungu ya kwamba Ayubu anamtumikia Mungu ni kwa sababu ya ukuta ambao Bwana ama Mungu alikuwa ameuweka katika maisha ya Ayubu. Na Biblia inasema ya kwamba Ayubu kwa sababu ya vile ambavyo alimjua Mungu, Biblia inasema ya kwamba hata wakati shetani alikuja kumjaribu na alikuja akaingilia maisha yake, nashukuru Mungu ni kwa sababu Ayubu aliweza kumfahamu Mungu wake. Na Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa na sifa, mtu ambaye alikuwa tajiri, mtu ambaye hata Mungu mwenyewe alitoa ushuhuda juu yake. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya shetani kuja na kujaribu na kuingilia maisha ya Ayubu na kuingilia nyumba ya Ayubu na kugusa mwili wake na kugusa watoto wake na kugusa kila chochote ambacho Ayubu alikuwa nacho, nashukuru Mungu ni kwa sababu imani ya Ayubu haikuwa katika mali, haikuwa katika utajiri.
Imani yake ilikuwa katika Mungu ambaye huleta baraka, huleta heshima, huleta utukufu kwa awaye yeyote. Na Biblia inasema ya kwamba mahali tumesoma, wewe mwenyewe ukimtafuta Mungu kwa bidii, ina maana ya kwamba kuna hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ni kwa sababu Mungu ambaye tunaongea habari yake, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Biblia inasema ya kwamba ni Mungu ambaye yuko katika siri ama amejificha. Kwa hivyo ni vyema ujue na uelewe ya kwamba hata katika majanga ama janga hili ama nyakati kama hizi, bado twawajibika kutafuta uso wake Mungu na kumtafuta. Na Biblia inasema ya kwamba tukishamtafuta kwa bidii, na jambo la pili, na kumsihi huyo Mwenyezi. Ina maana ya kwamba kila mtu anawajibika katika kumsihi na kumtafuta huyu Mungu ambaye anaishi milele. Kizazi chaja, kizazi chapita, watu walio na sifa waja na wapita, wafalme wazaliwa, wafalme wafa, lakini Mungu wa Biblia anaishi milele na milele. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kumsihi, ina maana ya kwamba kuna wakati wowote ambao tunaishi inatubidi tumsihi huyu Mwenyezi. Wacha tusiinue maringo na kiburi chetu ya kwamba ni kama ni sisi tunafanya tuishi. Twaishi ni kwa sababu Mungu ameamuru uhai uwe ndani yetu. Wajibika katika maisha yako kumtafuta na pia kumsihi. Biblia inasema ya kwamba ukiwa umsafi na mwelekevu, hayo ni mambo mawili. Kuwa safi, siongei habari ya usafi wa mavazi, na sio vibaya kuwa msafi katika mavazi, lakini Mungu anatazama usafi wa moyo, usafi ulio ndani yako. Biblia inasema ya kwamba na pia uwe mwelekevu. Biblia inasema ya kwamba kwa hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Mungu akitazama umekuwa safi katika mawazo, katika usemi, katika moyo, katika tabia, baadaye uwe mwelekevu mbele zake. Biblia inasema ya kwamba kwa hakika yeye angeamka sasa kwa sababu yako, angeamka kwa sababu yangu. Ina maana ya kwamba kuna nafasi yako ya kuwajibika. Utafute usafi wa moyo, uwe mwelekevu mbele zake. Mungu naye ataamka kwa sababu yako. Nisikize wewe ambaye unalalamika Mungu amekuacha, unalalamika shida zimekuwa nyingi, unalalamika watu wamekuacha, unalalamika adui wamekuja kwa wingi. Nisikize, kuteta na kulalamika na kufanya mambo yote hakutafanya Mungu aamke kwa sababu yako, lakini weka usafi, kuwa mwelekevu. Mungu wa Biblia ataamka kwa ajili yako. Na Biblia inasema ya kwamba na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Ina maana ya kwamba Mungu akiamka atafanya makazi yake kwako wewe mwenyewe, na pia baada ya kufanya makazi yake, Biblia inasema ya kwamba na pia kufanikiwa. Ina maana ya kwamba kufanikiwa hakutakuja kabla Bwana hajafanya makazi yake katika maisha yako, katika Biblia afanye makazi yake katika maisha yako. Na Biblia inasema ya kwamba tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wake ungeongezeka zaidi. Ina maana ya kwamba baada ya Bwana kufanya makazi yake katika maisha yako, katika kazi zako, katika ndoa zako, katika nchi yetu, Biblia inasema ya kwamba tena ijapokuwa mwanzo wetu, mwanzo wako waweza kuonekana ukiwa mdogo, ina maana ya kwamba mtu asikudharau kwa sababu ya mwanzo mdogo. Ukipata mwanzo, ina maana ya kwamba mwanzo Bwana anaweza kuongezeka. Na Biblia inasema ya kwamba anaweza kuongeza. Ina maana ya kwamba siku baada ya siku Bwana atazidi na kupanua na kuinua mwanzo ule wako ambao uko nao. Kwa hivyo usijidharau kwa kuwa na mwanzo mdogo. Bwana atazidi na kupanua huo mwanzo wako. Shikilia imani yako, shikilia mwanzo wako, shikilia imani yako, tetea Mungu wako. Majira kama haya, uwe safi, uwe mwelekevu, mtafute kwa bidii na usikate tamaa. Usikate tamaa kwa jambo lolote. Kwa majira yake yeye mwenyewe Bwana atafanya makazi yake katika maisha yako, na mwanzo wako utazidi na kupanuka. Ayubu akasema ya kwamba mpaka sasa ninajua mkombozi wangu bado anaishi. Nisikize msikilizaji wangu, nataka kukuashua jambo moja katika mambo haya yote yanatokea. Nataka kuashua kanisa jambo moja, ya kwamba bado mkombozi wa kanisa, mkombozi wetu anaishi. Atabadilika, hata wazuri wawe wabaya, wabaya wawe wazuri, bado Mungu ataishi akitamalaki. Mungu akubariki. Shikilia imani. Mwanzo wako waweza kuwa mdogo, lakini Bwana ataupanua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nanena baraka kwa mtazamaji wangu na yeye yule ambaye ananisikiliza. Mwanzo wake waweza kuwa mdogo. Bwana, ninakuomba zidi na kumpanulia huo mwanzo wake siku baada ya siku, mpanulie mwanzo wake. Maadui wasimchekelee kwa sababu ya mwanzo wake. Bwana wa mbinguni, mpanulie mwanzo wake, azidi na kupanuka, azidi na kunawiri, azidi na kuheshimika. Ni kwa sababu Bwana umefanya makazi yako katika maisha yake. Bwana, saidia nchi yetu katika janga hili. Bwana, tunasubiri na kujua kwamba uko na neno la mwisho. Wanasiasa wanaweza nena yale ambao wanaweza nena, wakubwa na watu wote ambao wanaheshima wanaweza sema yote wanayotaka kusema, lakini neno la mwisho liko na wewe, na hilo ndilo neno twalingojea katika nchi ya Kenya. Bwana, pokea sifa na hata utukufu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Asante kwa kuwajibika. Umekuwa ukitutazama katika mitandao, umekuwa ukizungumza nasi katika kututia moyo katika comments zako. Mungu akubariki. Nataka kukukaribisha tena Jumapili ijayo wakati kama huu, ili upate kumsifu Bwana na kumwabudu na baadaye kulisikia neno lake Mungu. Nambari yetu ya simu ni 0726 246 209. Mungu akubariki, Mungu akutende mema na Mungu asimame na wewe. Shalom, peace of God. God bless you.